Alhamdulillahi alladhi ihtada bihadihi wa rahmatihi almuhtadun wa dhalla bi'adlihi wa hikmatihi ad-dallun. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ya'lamu ma kana wa ma yakun wa ma lam yakun law kana kayfa yakun, wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqul ma'mun, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, wa sallama tasliman kathiran ila yawmi yub'athun. Amma ba'du, ayyuha almuslimun, ittaqu Allaha haqqa tuqatih, ittaqu Allaha haqqa tuqatih biqulubikum, wattaquhu aidan ma istata'tum bijawarihikum, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Sifa kamilifu zinamstahiki Alhaqu subhanah, yeye ambaye amesifika kwa kila sifa za ukamilifu na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kila sifa yenye mapungufu. Utukufu ni wake Rabbul Izza wal Jalal. Inashahidilia kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Vile vile nikishahidilia ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake Allah na ni mtume wake. Rehma na amani zimwendee kiongozi huyo bora, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote waumini watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Nasi twakuomba ya Allah, tujalie utujumuishe miongoni mwa waumini hao bora. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninahusia nafsi yangu nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, uhakika wa kumcha kutoka katika nyoyo zetu. Tusisafishe nyoyo zetu katika kuyatekeleza yale yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala na kuna ya kuyaacha na kukaa mbali na yale yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile waja wa Allah, tumche Allah kwa mara nyingine, tujalie viungo vyetu vyote, mwili wetu mzima, maisha yetu mazima yao ni yenye kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Kuna nini mimbarini siku ya leo? Ndugu zangu katika imani, ili tuingie katika mada kabisa, nianze na mazungumzo ya Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi aliyoipokea huyu sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Anatusimulia Hudhaifa habari zilizopita, namna gani walikuwa wakiishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata funzo katika hadithi hii. Hadithi ambayo ni sahihi, ilikuja katika sahihi zote mbili, Bukhari na Muslim. Anasema Hudhaifa, hapo awali, kana nnasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, maisha yetu tuliokuwa tukiishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi kati yetu, watu wengi walikuwa wakipenda sana kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya kheri, mambo ambayo yatakayowafaidisha, mambo ambayo yatakayeijaza mizani yao ya kheri, mambo ambayo yatakayowafanya wao waipate thawabu haraka, wapate wajichumie mengi mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na maswali hayo kwa wingi watu waliotangulia. Anatusimulia Hudhaifa akisema ya kwamba wengi katika watu hizo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hamasa, walikuwa na hamu ya kujua mambo ambayo watatekeleza, akaunti zao za kheri ziweze kupanda na kujaa kwa kutekeleza mema anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea akisema Hudhaifa, wa kuntu as'aluhu ani shar makhafatan an yudrikani, lakini mimi mbali na kuuliza kuhusiana na masuala ya kheri, nilipenda sana kuuliza mambo ya shari, mambo ambayo huenda yakanifanya nikaanguka, mambo ambayo yanaweza kunipelekea nikamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo nikiyafanya Allah hatoniridhia. Mimi nilipenda kuuliza mambo ya shari kwa lengo kuu moja, makhafatan an yudrikani, kwa kuhofia nisianguki, nisitereze, yasije yakanihilikisha, nisije nikaangamia kwa kuyafanya yale anayochukia Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu tawil, hadithi inaendelea, lakini nitachukua sehemu hii licha ya mafunzo mengi yanapatikana katika hadithi hii. Malengo yangu ni hapa kwa kauli ya Hudhaifa alivyosema, wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafatan an yudrikani. Asili yangu mimi nilipenda sana kuuliza maswali ya shari, mambo ambayo yanachukiza, ili kujiepusha nisije nikamkasirisha Allah, nisije nikaanguka katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Waja wa Allah, ukiyatizama au ukitizama mfumo wa maisha yetu kwa leo, utagundua wengi tunajihimiza kufanya mambo ya kheri kadhaa kadhaa. Utamkuta mtu anatekeleza swala maisha yake mazima, lakini anazo tabia ambazo ni chafu, wala hajihimizi kuziacha na kukaa nazo mbali, wala hatamani kujua au kujituma zaidi aweze kuepukana na baadhi ya tabia ambazo ni chafu, lakini katika swala yumo, katika saumu yumo. Hudhaifa anatuambia kwamba mimi nilipenda kujua mambo ambayo yatanifanya nianguke, nimchukize Allah subhanahu wa ta'ala, ili niweze kuyaacha. Ndugu zangu katika imani, tukitizama kauli hii katika hutuba yangu ya leo, nikagundua kitu ambacho tunatakiwa kukichunga sana na chenye thamani, nacho ni alhadhari, tahadhari. Kitu ambacho niliona tunakikosa katika maisha yetu. Katika kuiandaa hutuba yangu nimegundua kwamba tunaikosa tahadhari katika maisha yetu. Ndio maana nikasema katika kilele cha hutuba yangu, chukua tahadhari, kuwa makini, kuwa mwangalifu, kama alivyosema Hudhaifa ibn al-Yaman, wa kuntu as'aluhu an sharri makhafatan an yudrikani, nilikuwa nikipenda sana kumuuliza kuhusiana na mambo ya shari kwa kuhofia nisiji kuingia ndanimo, nisiji kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadhar, tahadhari ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, hususan muumini. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala katutanabahisha nalo, vile vile katuhimiza kwalo tuweze kuliendea katika maisha yetu ili tuweze kufaulu, tuichukue tahadhari. Bali ukiyatazama maisha na mfumo kamili wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utagundua ya kwamba aliishi kwa mfumo, maisha yake mazima ni kwa kuichukua tahadhari. Utasikia katika baadhi ya hadithi, na ni nyingi mno, ukisikia iyakum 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 waljulusa fi turqat, iyakum walkadhib, iyakum wadhann, ala ala, chunga sana, tahadhari, jichunge sana na kusema uongo, jichunge sana na kuzania, jichunge sana na kufanya kadha wa kadha wa kadha. Mtume alielewa ya kwamba mwanadamu anapochunga jambo hili, tahadhari, kuwa makini nalo ni kuchukua umakini kabla ya kufanya jambo, kujiandaa kabla ya jambo kutokea. Hili ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Naam, pamoja ya kuwa tunayo qadar ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameitanguliza, na ikithubutu qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima itatimia. Ikifikia muda aliopanga Allah na mipango aliyoipanga Allah lazima itatokea, lakini ni jukumu letu sisi kama wanadamu tuichukue tahadhari, tuwe makini kabla ya kulitekeleza jambo, aidha kuliendea jambo hili litatufanya tufaulu. Ndugu zangu katika imani, walifaulu wale ambao watakuwa waangalifu katika kulifanya jambo, walifaulu wale ambao watakuwa makini katika kulitekeleza jambo lolote lile, na walikula hasara wale ambao wataendea mambo kiolelaolela pasina kuchukua uangalifu, pasina kuwa na tahadhari. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katuzungumzia katika Qur'an aya nyingi, anatuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua tahadhari, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haulifikii jambo la hadhar, hauwezi ukafikia kuichukua tahadhari ya jambo kabla hakuwa na ujuzi nalo. Tunagundua jambo katika hadithi hii ya kwamba ni muhimu kuwa na ilmu, na mafunzo ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili ujue kweli ni halali niweze kulitekeleza au ni shari. Unapoisoma tauhidi ni jukumu lako vile vile kuisoma na bid'a, kuisoma shirki ili uweze kujiepusha nayo. Unapojua jambo la kheri vile vile tazama upande wa pili, jambo ambalo ni la shari ili uweze kujiepusha nalo. Na ndo pale akasikika mshairi akizungumza ya kwamba ariftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man lam ya'rif sharra bil khairi yaqa'u fihi. Nimeitambua shari mimi, mshairi anatuambia nimeiona shari nikajifunza kuijua shari, si kwa nia mbaya, si kwa shari, isipokuwa niweze kujiprevent nayo, niweze kujilinda nayo. Bimaana umesikia kuna habari, aidha kuna kundi ambalo limezuka fulani wanafanya kadha wa kadha, ukagugu ili uweze kupeleleza liko namna gani hili, au hii habari ambayo nimeletewa iko vipi vipi, ukaijungua kwa lengo si kuungana na wale ambao wanafanya maasi, hapana, ni kuipekua ili ujue likoje. Oh, hili jambo limekatazwa na sheria, ila litawakihi, ili uweze kujiepusha na kujilinda nalo. Na vile vile yule ambaye hachukui tahadhari, yule ambaye hataki kujituma kuijua shari, kujua maovu kiundani, hili jambo si lizuri, si jambo jema, pasina kulifahamu utajikuta umeingia ndani ya makosa. Jambo usilolitambua vile vile, ndugu zangu katika imani, utaanguka ndani yake na utaingia katika makosa. Ni jukumu letu kulikagua jambo linapotujia na kulipekua ili tujue, je, ni la kheri tuliendee, na kama ni la shari tuepukane nalo. Wa ayu shay'in nahdharu ya Allah. Ndugu zangu katika imani, tunamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ulituhimiza sana tuweze kuwa na tahadhari. Ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuwa nayo tahadhari mno? Ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyatazama kwa kina na kuyachukua yemo ndani tahadhari? Allah subhanahu wa ta'ala kayaleta mambo mengi sana katika mafunzo ya dini yetu hii. Mtume kayasimulia mambo mengi sana, lakini insha Allah tutayachukua machache katika hutuba yetu ili tutazame, je, haya mambo na mimi ninaanguka ndani yake au niko makini sana katika kuyaendea? Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kuwa nalo tahadhari katika maisha yetu, waja wa Allah, ni hadharu al-abdi min dhunubihi wa iqabillah. Ni mja kuwa na tahadhari na kuyafanya yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi. Kuwa makini sana katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa makini sana vile vile na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ukiyafanya madhambi unafahamu unafikia wapi, mafikio yake utaipata adhabu na mkongoto wa Allah subhanahu wa ta'ala aliowaandalia wale ambao watakaomkengeuka. Ndugu zangu katika imani, chunga sana katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye mwenyewe Allah akatuhimiza ndani ya Qur'an alivyosema, wayuhadhirukumullahu nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni sana. Allah anatufahamu, Allah anatujua vyema sana, hivyo anajifahamu mwenyewe Allah namna gani adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala zilivyo, anatutahadharisha. Allah anakuambia tahadharini sana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ole wenu, kuweni makini sana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hamwezi mkastahimili adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anatuibia siri, wa yuhadhirukumullahu nafsa. Ala ala, kuweni tahadhari sana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi kwa wingi, mja jichunge sana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili usije kukutana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya Allah anamalizia, wallahu raufun bil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anatukadimishia adhabu zake, lakini anatuambia ikiwa utarejea kwake utakuja haraka na kuja tayari katika kufanya mambo ukatuba, Allah yuko tayari kukusamehe. Lakini ole wako sana katika maisha yako kuyaendea mambo ambayo asiyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia kwamba iko adhabu aliyoiandaa pale, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Katika kauli ambayo inadhaniwa ya kwamba ni hadithul qudsi, lakini sio. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Israiliyati, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni idha uti'tu raditu, Ninapotiiwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala ninaridhia, naridhika na matendo ya mja, kule kunitii mja akinitii akifanya yale ambayo ninayapenda mimi Allah subhanahu wa ta'ala naridhika. Na nikiridhika, Allah anasema baraktu, ninatoa baraka. Allah anamimina baraka katika maisha yako kwa kuwa ulimtii, ulifata yale anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajaza baraka katika mfumo wa maisha yako, na akizijaza baraka Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kwamba baraka za Allah hazina mwisho. Abdallah, baraka za Allah hazina mwisho, atazidi kukutunuku Allah, Allah atazidi kukufungulia katika milango ya kheri endapo tu utamtii. Anaendelea akisema nikiasiwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala huwa ninachukia, sipendi kumuona mja ananichukiza, Allah anachukia. Na nikikasirika mimi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile Allah anachukia, ataweza kukulaani. Allah atakulaani pale ambapo unapomchukiza, bimaana hutokuwa katika watu wake, atakutenga Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema laana yake, akikulaani Allah akikutenga kwa kuwa ulikuwa ni wa kwanza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ile adhabu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala kukulaani, kukutenga, endapo hutotaka kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni ya kuendelelea, huenda ikaaffect hata kizazi chako. Ndugu zangu katika imani, tuwe waangalifu katika kuyafanya madhambi, tuchunge sana, bimaana tuwe makini sana katika kuendea madhambi, tujichunge tusiyafanye yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe sana. Hili ni jambo alitutahadharisha, kwa sababu ni jambo ambalo litakuaffect wewe katika maisha yako na huenda likauaffect umma, aidha kizazi chako. Ndugu zangu katika imani, tukae mbali na madhambi. Hilo jambo la kwanza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahadharu, chukueni tahadhari, msiyafanye yale ambayo ni kinyume, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wawe makini, wawe na tahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wale ambao wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitumiwa mtume sisi atufunze Uislamu ni nini, namna gani tutaishi katika maisha yetu haya ya duniani. Akatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako wale ambao waliyaona mafunzo ya mtume wakayapinga, wakakwenda mbali, wakawa kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammadin. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, ole wao wale ambao wanapinga mafunzo ya mtume, wale ambao wanayakashifu mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wawe makini. Ikiwa hutokuwa na tahadhari katika maisha yako, antusibahum fitnatun au adhabun au yusibahum adhabun alim, huenda fitna ikawajaa katika maisha yenu endapo mtampinga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Allah anasema atakayemtii mtume tayari amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwe waangalifu, jambo la kwanza hilo. Fa ayu shay'in nahdharu ya Allah, tujitahadhari na lipi Allah subhanahu wa ta'ala? Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha, jambo la pili tunatakiwa kuwa makini na kuchukua tahadhari katika maisha yetu, hadharul abdi min ahlihi, tuwe waangalifu na familia yetu. Kaifa la, vipi nitakuwa makini, nitakuwa mwangalifu, nitaichukua tahadhari na familia yangu mimi? Mtu atasema mbona ni familia yangu, ni damu yangu, nitakuwaje makini? Tazama ndugu zangu katika imani, familia yako inaweza, aidha kizazi chako, aidha mke wako, inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuangamia na kwenda katika hasara. Hivyo umakini na tahadhari inahitajika katika maisha yako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo iliteremka baada ya huyu sahaba ambaye anaitwa Abdullah Malik al-Ashja'i. Huyu ni sahaba ambayo kila mara ilikuwa ikifikia vita, jihadi inakuja, anajiandaa kwenda vitani, mke wake anamjia na kumwambia, na mtoto wake anamwambia, vipi wewe unakwenda vitani, unaonaje ukifa huko sisi tutaishije? Unatuacha na nani tu? Kwa mfano, unaendaje katika vita? Ni amri ya Allah, ni vita, ni jambo la kheri, tumeambiwa tutoke, lakini fitna inakuja katika kizazi, mke wako anakuziwia usifanye hivyo, sisi tutaishije ukifa kule? Mtoto wako anakuambia hapana, daji, unatuacha peke yetu. Kuwa makini, sio kuwatii watu wako katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inapokuja jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, Kuwa makini, kuwa mwangalifu, mdhihirishe Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atajalia au ataishi vizuri. Ndugu zangu katika imani, tuwe waangalifu. Utamkuta mtu ni mzazi anasema hii ni siku ya mtoto wangu, lazima nimfurahishe. Atampeleka saluni wamsuke yale ambayo hayakutakiwa katika Uislamu yasukwe. Atamfanyia mtoto ili mradi anadai eti ni siku yake hiyo, amfurahishe, afanye yale ambayo yasiyoridhisha kwa malengo tu aone kizazi chake kinafurahi, lakini anajihilikisha, anajiangamiza mwenyewe. Allah anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika katika wake zenu na watoto wenu, sio wote ambao ni waovu, lakini wakikuletea habari ambazo zinampinga Allah, kuwa mwangalifu na chukua tahadhari. Usiwe ni mwenye kutaka kusitizama tu, la, nitanyimwa ujumba leo ikiwa sintomfurahisha mama fulani, kumbe acha tu nimridhishe, maisha yasonge mbele kwa sababu ya dunia. Hapana, hapana, kuwa makini, unajiangamiza. Chukua tahadhari katika kuwafurahisha familia yako. Chukua tahadhari, waja wa Allah. Ni wengi tumewaona wanawapa ruhusa watoto wao kwenda sehemu ambazo zisizotakiwa, hazitakiki kabisa katika Uislamu, lakini tu ni mzazi anaona siku moja sio mbaya, au wanafurahi, fanya tu, fanya, hamna wasiwasi. Kuwa makini, Allah atakuuliza mja wa Allah. Ndugu zangu katika imani, jambo gani tuchukue tahadhari kwalo? Ni jambo gani tunatakiwa kuwa makini? Jambo lingine ndugu zangu katika imani ni juu ya kila Muislamu aweze kuchukua tahadhari na kumuudhi Muislamu mwenzake. Subhanallah, hapa wengi tunaanguka, wengi wanaingia katika makosa, kumuudhi Muislamu mwenzako, kumuudhi, kwa sababu maisha yetu mengi yamejawa na hila za nzi. Unakuta mtu hatizami popote pa kutua isipokuwa ni pale palipo kwenye kidonda, pale ambapo mtu aliteleza ndo anataka atue, pale pale ambapo mtu amefanya makosa, ameanguka kidogo, ndo anakuwa wa kwanza kumtangaza. Tahadhari na kuwaudhi Waislamu wenzako, chunga heshima ya Muislamu wenzako, tahadhari sana, chunga sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyahdhari alladhina, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na wa kike, wale ambao kazi yao ni kutazama tu udhia, wanawaudhi waumini Waislamu wa kiume na wa kike pasina ya kuwa yale ambao waliyatekeleza. Mtu anakuwa ni wa kwanza kucreate tu habari, aidha vingine, hata iwe unaifahamu habari ni ya ukweli au si ya ukweli, ni jukumu lako kumlinda Muislamu mwenzako. Wale ambao wana tabia kama hii ya kuwaudhi waumini, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina, wawe na tahadhari, wajihadhari mno wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na wa kike kwa yale ambao hawajayafanya. Maskini ya Mungu, wanajikusanyia, wanajibebesha, wanajitwisha, wanajivisha uzushi na madhambi ambayo hawatoweza kustahimili, madhambi yaliyokuwa waziwazi. Ndugu zangu katika imani, chunga sana heshima ya Muislamu mwenzako, kuwa makini, chukua tahadhari. Anasema Yahya ibn Muadh rahimahullahu ta'ala alayhi, akitufunza anasema ya kwamba liyakun hifdhul muslim minka thalath, ili uishi vizuri katika kumuhifadhi na kumlinda Muislamu mwenzako, tembelea mambo matatu. In lam tanfa'uhu fala tadhurruhu, ala ala, ikiwa huwezi kumnufaisha Muislamu mwenzako, angalau usimdhuru, at least usimsababishie matatizo. Kama huwezi kumneemesha, basi kaa kimya, usije ukamsababishia matatizo. Umeshindwa kumneemesha, sawa, basi acha mbali, usimsababishie matatizo, usimletee matatizo katika maisha yako. Anasema kitunasihi akisema, wa in lam tafrahuhu fala tahzanuhu, ikiwa huwezi kumletea furaha ndugu yako Muislamu, basi usimuhuzunishe. Wengi wanashindwa hapa. Na kwa nini tunashindwa? Kwa kuwa hatutaki kuchukua tahadhari. Ndugu zangu, tizama na kuwa mwangalifu. Ikiwa huwezi kuleta surur, kuingiza furaha katika maisha ya mwenzako, basi usiwi sababu ya kumletea huzuni, usiwi kwa njia moja aidha nyingine, ala ala. Jambo la tatu, wa illa tamdahuhu, ikiwa huwezi kumsifu na kumtukuza mwenzako kwa vitendo, kwa juhudi anazozifanya, basi angalau Ikiwa huwezi kumsifu basi usimkashifu. Leo sisi tunashindwa kufanya hivyo. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Tuchukue tahadhari. Utakutana mtu aliyefanya mema katika maisha, alikuwa mwema kwako maisha yake mazima, kwa dogo tu ambalo ameliteleza kama mwanadamu, wewe unasimamia lile lile. Fulani ni mchafu, fulani unamjua, fulani wewe umjui, mimi niulize mimi. Kwa jambo moja, maisha miaka 10 mnaishi naye, kakutendea wema maskini ya Mungu, kakuridhisha, kakufurahisha, lakini wewe unazama tu kwa lile ambalo labda limekuhuzunisha. Tuwe ni wenye kusameheana na tusiwe ni wenye kusababishiana matatizo. Ndugu zangu, tuchunge sana. Huyu ni usia anatupa huyu mwema aliyetangulia. Ndugu zangu katika imani, anasema mwingine katika wenye kunasihiana kuhusikana na jambo la kuwaudhi waumini wenzake, ij'al kabira almuslimina indaka aban. Anatupa katalogi, anatupa kaida ambayo tutembelee nayo ili uweze kuishi salama. Chukulia ya kwamba wakubwa wako wote, yule ambaye anakuzidi umri kwa hali moja aidha nyingine anakuzidi umri, mchukulie kwako kama ni baba yako, na yule ambaye ni mdogo kwako mchukulie kwako kama ni mtoto. Huyu ni mtoto wako, damu yako kabisa. Na yule ambaye labda pengine at least mnalingana lingana, mchukulie kama ni kaka wako au ni sister wako. Chukulia hivyo, utaishi vizuri. Alafu anauliza swali la mwisho, kaka, baba, mtoto, aidha ndugu, baba yako, mzazi wako, aidha mtoto wako, yupi ambaye utakayependa kumuudhi? Nani ambaye utafurahia uweze kuudhi damu yako? Nani ambaye utafurahia kumuudhi? Huwezi kabisa. Kwa hivyo Muislamu, wape fursa, wape udhia, wape hudhuru wa Waislamu wenzako, usiwe ni wenye kuwasababishia matatizo. Ndugu zangu katika imani, muda unatuacha, tuchunge sana. Ndio akatwambia mshairi akasema pale alipozungumza katika jambo ambalo linakuja kufuata, anasema mshairi, na ni jambo la kufuatia, tujitahadhari nalo, nalo ni kutafuta yupi ambaye tushikamane naye. Rafiki ni yupi ambaye utakayekuwa naye karibu. Jihadhari, chukua tahadhari na yule ambaye unayemsogeza katika maisha yako. Chagua rafiki. Mmoja akazungumza ya kwamba ili umtambue rafiki mwema utafanyaje? Mpe mtihani, muudhi angalao kwa nia ya kumtest, mfanyie jambo ambalo utakalomtesti nalo. Ukilisikia lile jambo kenda kulitangaza, basi fahamu huyo mtu si mwema kwako. Lakini yule ambaye utakayemtesti kwa jambo moja aidha lingine, alafu ukasikia hakwenda kukutangaza, basi hiyo mchukulie kuwa ni ndugu yako na umshikamane naye sawa sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almar'u ala dini khalili, siku zote mja ana tabia ya kumili katika kwa nani kufata dini au tabia ya ndugu yake yule ambaye aliye karibu yake. Basi falyanzur ahadukum man yukhali, ni kila mmoja wenu atazame nani atakayemsogeza kuwa rafiki yake, atamsogeza kuwa karibu, kwa sababu rafiki anaweza kuwa ni sababu ya wewe kuteleza. Kwa hivyo kuwa makini ni yupi ambaye yuko karibu yako. Na anasema mshahiri, ihdhar aduwaka marra, jitahadhari, kuwa makini sana na adui yako kwa mara moja. Ukimfahamu huyu ni adui yako tayari umemjua, haina haja ya kutestify huyu ni mbaya kwangu, basi chukua mipaka. Wahdhar sadiqaka awwala marra, lakini yule ambaye yuko karibu yako chukua naye tahadhari maradufu, akasema mara elfu, mara kadhaa. Kuwa mwangalifu na yule ambaye yuko karibu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaweza ikafikia mkazozana, msielewane. Huyu ambaye ni wa karibu yako anakufahamu vizuri, fa innahu a'lamu bil madarra, anakufahamu vizuri, anajua madhaifu yako, itakuwa ni rahisi sana kuweza kukuzagaza na kukuaibisha. Kwa hivyo tuchunge sana ni yupi ambaye tunamchukua na kumweka katika maisha yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahusia nafsi yangu kwa mara nyingine na ya tena tena nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchunga mipaka, tuwe na tahadhari katika maisha yetu.
Aliyechukua mipaka, aliyekuwa makini katika kulifanya kila jambo, huyu amefaulu. Na yule ambaye hatakuwa makini na akaliendea jambo kwa pupa na kwa haraka, akalivamia jambo pasina kuwa mwangalifu, huyu ataingia katika makosa na huenda ikawa ni kuangamia kwake. Waja wa Allah, jambo la mwisho kwa kumalizia sawa na muda, ni mengi ambayo tumetahadharishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kuwa makini, kwa sababu mfumo kamili wa maisha yake alichukua tahadhari. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusimamia ni kuwa tahadhari na waadui wa Uislamu, kuwa makini sana na wale ambao tunawafahamu ni maadui wa Uislamu, wale ambao wanauchukia Uislamu, wale ambao tunawafahamu hawana kheri na Uislamu, tuwe nao waangalifu sana. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza mwenyewe, Allah akatuambia, Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, kuweni makini, chukueni tahadhari, jihadharini na kuweni makini, jiandaeni, pambaneni kabisa kwa kuchukua maandalizi imara, kwa kuwa adui wa Muislamu halali, ndugu zangu katika imani, na adui wa kisasa wameingizwa katika fikra zetu, katika akili yetu, wala si adui wa kivita, ni adui wa kifikra. Katika simu zetu hizi tuwe waangalifu, sisi tujiokoe na kizazi chetu, tuwe waangalifu katika mitandao, ala tuwe waangalifu kwa sababu wao wanazifanya mbinu nyingi za kuja kuupiga Uislamu, na Uislamu wanalenga ni mimi na wewe, kwa kuwa ndio Waislamu, tupotee, tushikamane nao na tuingie pamoja katika moto wa Jahannam. Allah atuepushe. Ndugu zangu katika imani, katika hili ninamalizia na tahadhari ya mwisho wa mwaka. Tunamaliza mwaka sawa na kalenda yao wao. Ipo siku ambazo ni sikukuu zao wao, na Waislamu wanajumuika ndani yao, wanashikamana nao. Chukua tahadhari, kuwa makini, kuwa mwangalifu. Sio useme huu ni jirani yangu, leo ni siku hii ni bona neni ya sisi wote, kuna madhara gani ya mimi kujumuika hii? Kuwa tahadhari, ni mipango yao, wanakuja kutubomoa sisi, mlengwa ni mimi na wewe. Chukua tahadhari, kuwa makini, usijiruhusu ukafanya hivyo, usiruhusu kizazi chako kikakwenda kusherehekea siku kama hizo kwa njia moja aidha nyingine, iwe kwa kutakiana kwa kauli yako, labda utamtakia kheri ya siku yake hiyo, au siku nyingine ambayo ni siku ya tunazungumza ni siku ya mwaka mpya. Kuwa makini, iwe kwa kushikamana nao, kuwa makini na mengi mfano wake. Tuwe makini ili tusijikuti tumejiangamiza na kujitungika kamba katika shingo letu tukajikuta tusiweze kutoka. Ninamalizia hapa hutuba yangu kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alitanguliza mwenyewe akiwaelekea malaika, nasi pia akisema, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-baqin al-mubashirin bil jannah wa sairi sahabati kulluhum ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah yarhamukumullah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر.